Matumaini yangu kwamba hujambo mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika Crea Habari. Mimi ni Esther Mandela. Wakazi wa mtaa wa Lulanzi Matunda wamewalalamikia wawekezaji wa kiwanda cha Kedis iliyopo katikati ya makazi yao, wakidai kuwa kiwanda hicho kimewaletea changamoto nyingi katika maisha yao. Wakiongea na afisa mazingira aliyewatembelea kujua kero zao, wakazi hao wamesema kuwa afya zao ziko hatarini kutokana na moshi mkali unaotoka katika kiwanda hicho. Licha ya moshi, kero zingine walizozitaja wakazi hao ni pamoja na kelele, vacuum, maji taka yanayopelekea miundombinu kuharibika na wao kukosa huduma muhimu katika mtaa wao. Tupate taarifa zaidi.
Lakini walivyokuwa wanafanya usafi wao kwenye eneo lao, walikuwa uchafu wao wanaturundikia sisi kwenye maeneo yetu. Baada ya hapo, kiwanda kilivyokuwa tayari kufanya kazi, sasa hivi tuna kero ya moshi, maji machafu na kelele za kiwanda. Kama majirani hatulali. Kiwanda kina kelele sana sana kiasi kwamba hata jirani akipita akikusalimia husikii. Lakini pia watoto wetu wanaathirika sana kwa sababu wamezoea kucheza mazingira ya nyumbani, lakini mazingira yenyewe yamekuwa ni machafu mno. Kuku wetu wamekufa sana kwa ajili ya maji machafu. Kuku sisi ni wenyeji, tunafuga kuku wa kienyeji ambao tunawaachia tu wanazurura. Ni mfumo ambao tunafuga kuku wetu. Kwa hiyo wakiingia kwenye yale maji au wakinywa yale maji wanakufa. Lakini pia yale maji ni ya chooni. Kwa hiyo hata watoto wetu kwa kweli afya zao hatuelewi. Lakini pia kuna vacuum ambayo imesababisha misumari ya mabati kwenye nyumba zetu yameoza. Kwa hiyo hatuelewi, sisi wenyewe afya zetu zinakuwaje. Ni kero, ni kero, ni nyingi, ni nyingi. Lakini pia tunajaribu kuongea nao. Kiukweli kinachotukera zaidi, hawana ujirani mwema. Hawajui kabisa ubinadamu ni nini. Kila tunavyolalamika hatuoni chochote kinachofanyika kwa kweli. Tuna shida, tuna shida, tuna shida. Kwa hiyo ni moshi, maji machafu, vacuum na hiyo nini? Moshi. Hizo kelele zilikuwa ni kali, tukalia, tukalia kwa sababu mimi na mtoto mdogo wa miaka 4, kuna kelele fulani zilikuwa zikitokea, mtoto wangu mpaka anatetemeka, anatoa macho mpaka nimshike ndani ya dakika 2 3, mtoto ndo kidogo namuona anapumua. Kwa hiyo tumelalamikia hilo, wametuambia kwamba wamefunga kiwanda cha misumari. Lakini zile kelele kiukweli zimepungua tu, bado kelele zipo.
Tunaungana na Mheshimiwa Rais kwamba tunataka uchumi wa viwanda, nchi ya viwanda, lakini kiwanda hichi kinafanya kazi, kinatoa ajira, lakini ziko changamoto nyingi ambazo sisi wananchi ambao tunazunguka eneo hili tunakumbana nazo. Mfano, maji wanayotiririsha ni maji ya sumu ambayo kwa ujumla yanaharibu mimea pamoja na usalama wa viumbe vyetu kama kuku, mbuzi, wakinywa wanakufa. Alafu pile pile ziko changamoto nyingine, moshi unaotoka misumari ya bati inaoza. Kwa hiyo hatuelewi hata afya zetu zinakuwaje kama misumari chuma inaoza na moshi, hatuelewi mioyo yetu inakuwaje. Miundombinu, kuna mimea imekufa, barabara zetu ambazo walizikuta ziko safi, zilikuwa zinatumika tokea mwanzo, maji yanayotiririsha kutoka ndani kwa sababu hawana makalo yanaharibu barabara zetu, tunakuwa hatuna barabara. Changamoto ziko nyingi sana mheshimiwa. Tunaungana na wewe kwa pamoja, nchi ya viwanda, lakini na sisi wananchi tunaozunguka eneo hili tunaomba tuangaliwe, hao wenzetu watusaidie, warekebishe haya ambayo sisi tunaomba. Kwa mfano kama moshi wapunguze, barabara hizi waweze kuzirekebisha na mambo mengine mengine. Kama itashindikana, basi tuangalie namna nyingine. Mheshimiwa Rais, tunakutegemea wewe, ndo mtetezi wa wanyonge. Asante sana.
Pia wakazi hao walidai kuwa mifugo yao inakufa ovyo kutokana na maji machafu ya kemikali na kuongeza kuwa watoto wao pia wameathirika kiafya kupitia mazingira machafu ya mtaa huo unaotokana na kiwanda hicho cha Kedis. Wakiongeza kuwa wameshatoa taarifa katika ngazi mbalimbali za uongozi bila mafanikio, ikiwa ni pamoja na kuwafuata wawekezaji hao na kuwaomba kuwasaidia kuhusu kero zao na kuambulia patupu.
Mwisho, wakazi hao walitoa rai kwa serikali kuingilia kati swala hilo ili ipatiwe ufumbuzi. Mwisho wa habari kutoka Kreal Online TV. Mimi ni Esther Mandela, nikutakie siku njema.